Vipi na karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya Mafolebaraka, chaneli pekee Tanzania ambayo inakupa madini mbalimbali ya kidigitali. Kupitia chaneli hii unaweza ukajifunza njia mbalimbali ambazo unaweza ukajiingizia kipato mtandaoni, na uzuri sisi tunakwambia kila kitu kwa undani. Yaani kama website hii inaingiza hela, tutakwambia inaingizaje hela, unapataje hela, changamoto gani utakazokutana nazo huko na faida gani ambazo utakazokutana nazo huko. Na leo kwenye video hii nina furaha sana kwa sababu nitazungumzia kwa undani website ambazo zinaweza zikakupa wewe kazi za kutrain AI, artificial intelligence na ukalipwa. Hapo nazungumzia kama yale magari yale ambayo yanatembea, yale magari yanayotumia umeme ambayo yanatumia AI, utafundishwa kuyaelekeza. Yaani kazi yako inakuwa ndogo tu. Kwa mfano hii ni gari ni ya Tesla, unawekewa gari na upande huu unawekewa picha ya mtu. Kwa hiyo unatakiwa uidentify kwamba okay, ili ufundishe Tesla kwamba ukiona kitu fulani kina kichwa, kina mikono na miguu, basi huyo ni mtu. Pia unaweza ukafundishwa kuzifundisha AI model lugha mbalimbali za kwa mfano lugha yetu ya Kiswahili, unapewa audio unaisikiliza. Afu kazi yako inakuwa ndogo tu kusema kwamba video hii, I mean unasema lugha hiyo inayozungumzwa ni Kiswahili ama sio Kiswahili, na hapo utalipwa. Hizi ni njia nyepesi sana za kupata hela mtandaoni, na uzuri hizi website zinalipa hela nyingi sana, na unalipa kwa saa dola 10, 15, 20, 25 mpaka dola 100. Ni vitu vya kawaida kupata kwenye hizi website. Kabla sijaenda kuzitaja hizi website kwa undani, kuna vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa ujue wakati unafanya kazi au unatafuta michongo kwenye hii website. Kitu cha kwanza kabisa, kuna baadhi ya dokumenti ambazo inabidi uwe nazo. Hapo nitazungumzia kitu kama passport. Kama una passport basi at least kuwa na NIDA, kama una NIDA kuwa na leseni ya udereva. Hizi dokumenti tatu zinatumika kwa ajili ya kufanya kitu kinaitwa KYC, Know Your Customer. Watakuuliza, yani wanataka wajue majina yako na utambulisho wako, na mara nyingi wanafanya hivyo ili kuzuia mtu mmoja asiwe na akaunti zaidi ya moja kwenye platform moja. Kitu cha pili, kwenye hizi platforms, bahati mbaya hizi platform nyingi kwa kibongobongo hazipatikani. I mean, kibongobongo yani kuna market ya bongo wenyewe hawaja prioritize sana. Kwa hiyo wakati mwingine zitakutaka uwe na namba ya Marekani ambayo utatumia kwa kuverify I mean account yako. Sasa kuna njia za kupata hiyo namba ya Marekani. Aidha kama una rafiki yako ambaye anaishi Marekani, unaweza ukatumia namba yake ya simu kupokea hiyo OTP, ama unaweza ukanunua namba ya Marekani kwenye baadhi ya platforms ambazo wanauza hizo namba za Kimarekani. Nitazilisti hizo platform kwenye description ya kwenye hii video hii, na usiache kusubscribe wewe, wala usiache kucomment pale. So kitu cha tatu, kwa baadhi ya website japokuwa sishauri sana, ambazo hazipatikani Tanzania kabisa, itabidi utumie VPN. Sitoenda huko sana. Nita focus zaidi na ambazo zinapatikana Tanzania na ambazo mimi binafsi zimeshawahi kunipa kazi nikalipwa hela, basi na mimi hizo nitafocus nazo na ambazo nitakazo kukuelezea nazo. Sasa twende moja kwa moja kwenye website ambazo unaweza ukapata kazi za kutrain artificial intelligence. Tuhesabu 1, 2, 3. Yeah. Website namba moja ambayo wewe inaweza kukusaidia kupata kazi mtandaoni za kutrain hizi AI model, website inaitwa Alligner. Sasa unapozungumzia Alligner, hii Alligner mimi nimesha kufanya nao kazi, na kama unanifuatilia kwenye akaunti zangu za Instagram na mitandao mingine ya kijamii ambayo natumia Mafolebaraka, nishashare screenshot ya namna ambavyo nimelipwa kwenye website hii ya Alligner. Na sana sana Alligner wanakupa kazi za kutrain hizi AI model. Alligner nafikiri wana partnership na ChatGPT na Google, nikimaanisha Gemini. Na nimefanya kazi mbili pale. Kazi moja nilikuwa na train ChatGPT na rank, yani na rank jibu gani ChatGPT imetoa zuri, jibu gani zuri au jibu gani baya. Na pia nafikiri kwa Gemini yenyewe nimeifundisha Kiswahili. Ilikuwa napewa pale audio za Kiswahili za nasema kama mwanamke, mwanaume, jinsia gani, na nilikuwa nalipwa dola 15 kwa sana. Nimefanya kwa masaa 15. Kwa hiyo 15 mara 15 ni dola 200 na ambazo natarajia kulipwa kwenye website ya Alligner. Lakini Alligner iko na changamoto. Changamoto ya kwanza, watataka uverify namba yako ya simu, na bahati mbaya hawapokei namba za bongo. Kwa lazima uwe na namba ya simu ya Marekani. Namba ya simu ya Marekani unatoa wapi? Kama una rafiki ambaye yuko Marekani ama unaweza kununua namba ya Marekani, basi unaweza kutumia hiyo kupokea hizo OTP ya hapo. Changamoto ya pili, Alligner wanalipa kwa PayPal tu, na kwa PayPal changamoto kwa sisi wa Tanzania ambao kwa sisi ambao tuko Tanzania, PayPal operate Tanzania. Mimi binafsi nimetumia account ya PayPal ya rafiki yangu kuconnect na account yangu ya Alligner kupokea fedha, na nasikiaga kibongobongo kuna njia za panya panya ambazo unaweza ukatumia kutengeneza account ya PayPal. Mimi sishauri kwa sababu nimeshashuhudia kama watu wawili watatu ambao account zao za PayPal zilifungiwa kwa sababu tu wametumia njia za panya kutengeneza account ya PayPal. Kwenye issue ya PayPal, I think ni muda sasa tuanze kupressurize wahusika ambao wanaweza kutuletea PayPal Tanzania waongeze nguvu, watusaidie, wafanye mazungumzo na PayPal ije Tanzania, watu tufanye kazi tupate hela zetu mtandaoni, kwa sababu kama hatupati hela huko mtandaoni kwenye hizo vitu, tunawezaje sasa kuwalipa kodi? Tunatoa wapi kodi za kuwalipa kama vitu vidogo tu kama PayPal umeshindwa kuziruhusu? Platform ya pili ambayo inaofa kazi za kufanya za kutrain AI na nini, inaitwa Meta. Sasa hii Meta nafikiri ndo website ambao wanalipa hela nyingi zaidi. Ehe, kama wanataka kutrain AI wanalipa mpaka dola 50 mpaka dola 100 kwa saa, lakini wana changamoto hii moja. Meta wao wanataka mtu ambaye sana sana uwe na elimu kubwa, maybe uwe na masters ama degree. Kazi zao nyingi ziko hivyo. Kazi ambazo zinahitaji uwe na elimu ndogo zina competition kubwa sana kwenye platform ya Meta. Lakini kama uko nchi za Ulaya ama uko Marekani, kwa sababu nikiangalia analytics naona kuna watu wengi sana ambao wako Ulaya ambao wananifuatilia, nafikiri mna advantage kwenye hii website ya Meta na nyie mnaweza mkapata kazi kwa urahisi na mnaweza mkalipwa kwa urahisi zaidi kwenye hii website ya Meta. Na ukizungumzia Meta, uzuri wa Meta, malipo yao hata kama una CRDB yako wenyewe wanakulipa moja moja kwa moja kwenye account yako. Wenyewe hawana mambo mengi. Hata kama una account za benki za Bongo, basi wenyewe wanakulipa. Na Meta wanalipa hela nyingi kichizi. Watu wengi ambao najua wanafanya kazi Meta, basi wamelipwa hela nyingi sana. Website ya tatu ambayo unaweza ukapata kazi hizi za kutrain AI model, hii website inaitwa Invisible Jobs Marketplace. Sasa ukienda uka Google Invisible Jobs itakuletea kazi ambazo unaweza ukazipata kwenye kampuni ya Invisible Jobs. But ukisearch Invisible Marketplace, na nafikiri Invisible Marketplace Job ndio hizo kazi zipo. Invisible wana kazi zaidi ya 300 ambazo wenyewe wana posti za kutrain AI. Na uzuri kwenye conversation ambazo nimefanya nyuma kwenye Expert Talk kwenye channel zangu za YouTube, nimefanya jamaa moja anaitwa Emmanuel Musole ambaye amelipwa zaidi ya dola 11,000 kwenye website hiyo ya Invisible. So wewe pia unaweza ukatembelea hiyo Invisible Jobs uka apply, na uzuri wao wana kazi hadi ambazo ukiwa Bongo unaweza ukafanya kazi nyingine unalipwa tu kwa ukiwa Tanzania. Muhimu tu kuwa na account ya US Bank ambao unaweza ukatengeneza kwa kupitia Grey. Nitaweka link ya Grey kwenye description, pia nitaweka na coupon code kangu hapo ambacho unaweza ukatumia kufungulia account yako ya Grey, so na mimi nipate ka percent fulani hivi ukifanya miamala mpaka dola 500 na kuendelea. Tuko website namba 3 eh? Sichanganya. So website namba 4 inaitwa Oneformer. Sasa hii Oneformer hata wewe pia unaweza kufanya kazi. Kazi zao waga ndogo ndogo tu, kutrain sijui sauti, kutrain AI na nini, wanakuwa wanalipa dola 10, 5, 7, na kadhalika. Na uzuri wa Oneformer wana vikozi vidogo vidogo vingi, na pia wanakuwa wanakupa kadri unavyoendelea kufanya kazi na wao wenyewe wanakusa, yani kadri unavyozidi kuendelea kufanya kazi na wenyewe ndo wanazidi wewe kukupa kazi za kufanya kwenye hiyo website yao. Website ya mwisho kabisa ambayo wanapostigi kazi aina hiyo inaitwa Outlier. Zamani ilikuwa inaitwa Remotask. Bahati mbaya kwenye hii Outlier ama Remotask watu wa East Africa tulichoma. Kwa hiyo wakabadilisha, sasa hivi hawapokei watu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ili uweze kupata access na hii Outlier ama Remotask inabidi uwe unakaa Ulaya. Kwa hiyo kama uko Bongo, inabidi uwe na proxy ndio uweze kuingia ama utumie VPN na so utaangalia. Na uzuri wa Outlier wanalipa hela nyingi sana na uwaga wana kazi nyingi sana ambazo wana haya watu kufanya. Sasa mwisho kabisa, kitu cha mwisho kabisa kwenye hizi kazi ili uweze kufanya, ni muhimu sana ujitahidi kufanya interviews ambazo wanakupa Kwenye hizo website, na wengine wanakupa course kwanza usome. Kwa hiyo ni muhimu sana kufocus na hizo course unazofanya, hizo interview unazofanya. Kitu kingine pia lazima uwe uko vizuri kidogo kwenye Kiingereza, unajua Kiingereza cha kusoma na cha kuandika. Kitu cha tatu lazima uwe na njia ya malipo ambayo utatumia wewe kupokelea malipo yako. So inaweza ikawa Grey, inaweza ikawa PayPal, na kwenye YouTube yangu video za mwanzoni mwanzoni kabisa nimezungumzia njia tofauti tofauti ambazo unaweza ukalipwa. Mwisho kabisa, kama umependa video hii na imekuelimisha, basi hakikisha una share kwa ndugu, jamaa na marafiki zako na hata watu ambao unawapenda. Asanteni. Maliza.